Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, Mungu ni mwema na ametujalia kwa dakika hizi chache nisogee mbele zako kwa njia hii ya mtandao ili niweze kukushirikisha kile ambacho Roho Mtakatifu anatamani ukifahamu na tuone namna ambavyo tunaweza tukazidi kutengeneza, lakini kikubwa zaidi ni kuimarisha pia mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tupo kwenye mwezi wa tatu na ni mwezi ambao umebeba ahadi nyingi sana, na ahadi zote zipo kwenye package moja ya mwezi wa kupanda mbegu. Na nilijaribu kueleza tangu tumeanza mwezi, kuna vitu vingi nimeendelea kuvifundisha kwenye ibada zetu za live on YouTube, lakini pia kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu ameendelea kuviachilia wakati tunaendelea na maelekezo kadha wa kadha. Kuna namna ambavyo ametoa maelekezo kwenye utoaji wa sadaka ya mbegu kwa kuipanda, ambapo utakapopanda sadaka yako ya mbegu utakutana na kusudi lako, na utakapokutana na kusudi lako utakutana na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa wakihangaika sasa hivi wanatafuta maisha, lakini maisha yako yapo ndani ya kusudi lako, na kusudi lako lipo ndani ya mbegu ambayo utaipanda. Inaweza ikawa ngumu sana kwako kuelewa kwa sasa hivi, lakini tuendelee kufuatiliana taratibu madhabahuni. Kuna vitu vingi sana utavielewa na Roho Mtakatifu atakusaidia kuvielewa kiundani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya watu wengi sana sasa hivi yana mahangaiko mengi. Maisha ya watu wengi yana mahangaiko mengi, na wala sio neno langu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 47, nitakusomea mistari kadhaa hapo na tuone kile ambacho Roho Mtakatifu anataka tukipate. Biblia inasema, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru na kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana sasa hivi wanapitia struggle nyingi kwenye maisha yao. Wanapambana sana kwenye maisha kwa sababu hawajapata uhalisia wa maisha aliyoyakusudia Mungu kwao. Yaani yale maisha ambayo Mungu aliyadesign kwa ajili yao hawajakutana nayo bado. Kuna kauli moja iko mtaani, ni kama ya kawaida sana lakini pia ina maana kubwa sana. Nilikutana nayo na nikaielewa. Wakati unatafuta maisha na maisha yako yapo mahali yanakutafuta wewe, manake still bado hamjakutana. Wewe unatafuta maisha na yale maisha yako yanakutafuta wewe ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Hasa nikurahisishie tu kitu kimoja. Unapotafuta maisha nje ya mpango na nje ya kusudi la Mungu, hautayapata. Ndio maana watu wengi sana wanajikuta wanaangukia pabaya, wanaangukia kwenye plan B za uharibifu, wanaangukia kwenye plan B za changamoto. Tunajikuta tunawapoteza kabisa kabisa kabisa, wanakuwa sio wenzetu. Lakini kuna hiki kitu natamani kikusaidie. Kuna haya mafunuo yamekuja kwa majira, natamani yakusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Uhalisia wa maisha aliyo ya design Mungu kwa ajili yako upo ndani ya kusudi ambalo Mungu ameweka kwa ajili yako, na kusudi lako lipo ndani ya mbegu ambayo unaipanda madhabahuni kwa Bwana, kwa sababu mbegu inawakilisha future. Future ni kusudi, ni hatma. Hatma ndo maisha yako na kusudi ndo maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu mmoja aliandika kitabu na kielewa sana. Ameandika, ameweka title, anasema ni kitabu cha kusudi, amekiandika anakiita Sasa Naanza Kuishi. Manake once you discover your purpose, ndo the time ambayo maisha yako yanaanzia kuhesabika pale. Manake mpaka sasa hivi na dakika hizi na sekunde hizi tunapozungumza haujalijua kusudi lako, manake haujaanza kuishi bado. Bado hujaanza kuishi. Lakini pale tu utakapolijua kusudi lako na ukaanza kuliishi, ndo maisha yako yanaanzia pale. Manake maisha yako yapo connected, yapo ndani ya boksi la kusudi. Na boksi la kusudi lipo ndani ya boksi la mbegu, kwa sababu mbegu imejenga future. Mbegu inabeba future. Mbegu inasimamia future, inasimamia kesho yako. Na kesho yako inasimamiwa kwenye kusudi, na kusudi limebeba maisha yako. Natamani uone hizi level tatu ambazo Roho Mtakatifu ameziachilia tuzielewe. Level tatu. Wakati mwingine inaweza ikawa ni masomo magumu sana. Magumu sana, lakini Mungu akupe uelewa wa kuelewa hili jambo. Baadaye tunakutana tena madhabahuni kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi kwa habari ya upandaji wa mbegu. Upandaji wa mbegu, sadaka kama mbegu. Sadaka kama mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka kama mbegu. Kitabu cha Wakorinto wa pili 9:10, maelezo yako wazi kabisa. Anasema anatoa mbegu kwa ajili ya kupanda, anatoa mkate kwa ajili ya kula. Wengi tumekuwa tunakula mpaka mbegu. Maanake unapokula mbegu unakula future yako, unakula kesho yako, unaharibu kusudi lako, unaharibu maisha yako. Wengi tumeshindwa kuelewa hapo na tumeshindwa kutofautisha hapo.
Mungu amekuwa mwaminifu kwako, lakini wewe haujawa mwaminifu kwake. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Baadaye somo hili linaendelea na maombi zaidi yanafanyika. Hakikisha tunaungana pamoja. Kama umekutana na hii audio na haupo kwenye grupu la maombi, nambari yetu ya simu ni 0758708804, 0758708804. Ninakupenda sana, lakini Mungu anakupenda zaidi. Hakikisha tunaungana pamoja kwa ajili ya kufahamu kwa habari ya mbegu, kusudi, maisha. Mbegu, kusudi, maisha. Maisha yako yapo ndani ya kusudi lako na kusudi lako lipo ndani ya mbegu yako ambayo utaipanda katika madhabahu ya Bwana. Mungu anakupenda. Shalom na tukutane baadaye.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako